Ebana, ikiwa ni siku moja baada ya studio moja nchini Marekani ambayo inafahamika kama A2F kuwa amemposti mtu mzima Harmonize na kuandika ujumbe fulani hivi mtamu kwenda kwa mtu mzima Harmonize. This time around kuna vitu vingi ambavyo vimehappen, naenda nikusogeze navyo, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hizi studio za A2F Studios ni moja kati ya studio kubwa, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku chache zilizopita wamempost mtu mzima RICK ROSS akiwa studioni hapo na wakaandika hivi: "We are so privileged to have amazing talent walk through our doors day in and out. Thank you." Wakawa wamemtag UD4, wametag Dwyane Wade, Rich Forever for stopping by A2F Studios. Hiyo ni post ambayo walipost siku chache zilizopita kupitia katika ukurasa wao wa Instagram. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba studio hizo hizo zimeposti picha ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, na mzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkarim all the way from Mtwara, Tanzania, na wakawa wameandika hivi: "Very seldomly do we post the same artist twice, but this artist is very special." Wanakwambia ni mara chache wenyewe kumposti msanii mmoja mara mbili, lakini wanasema huyu msanii ni wa kipekee. The amount of supporting and the price that Harmonize TZ receives global is impressive. Wanakuambia kwamba Harmonize ile support ambayo amekuwa akiipokea kutoka katika mashabiki wa muziki duniani ni kubwa na inafurahisha. Na wakaendelea kuandika hivi, "A rare artist in the flesh", ni kwamba ni wasanii wachache ambao wanapata kitu cha namna hiyo. Wakaendelea kusema kwamba some call him the East African Elephant. Akaendelea kusema kwamba watu wengine wanamuita tembo wa Afrika Mashariki, lakini akaendelea kusema kwamba many call him East African Legend. Wanasema kwamba wengine wanamuita kwamba ni mkongwe wa Afrika Mashariki, lakini akasema I would say and it is safe to say, anakwambia kwamba nataka niseme na nahisi itakuwa ni salama kusema kwamba he is a Tanzanian king, kwamba ndo mfalme wa Tanzania. Once again thank you Harmonize. Akasema kwa mara nyingine tena nakushukuru sana Harmonize. Akawa ameandika for booking A to F Studios it was through pressure. Wakawa wametaga Harmonize, wametag Harmonize TZ, wametag Tanzania, wametag East Africa, wametag Best Miami Recording Studio, wametag A to F Studios Africa Afro Beats. Hicho ndo kitu ambacho walikiposti na kuweza kukiandika hawa wanaitwa A2F Studios ambazo zinapatikana Miami huko nchini Marekani, au hao ambao walitembelewa na mtu mzima Rich Forever, wengi wakimfahamu kama RICK ROSS. Na hii imekuwa ni faraja sana kwa wale mashabiki wote wa muziki wa Bongo Flava, lakini si tu mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, wale mashabiki ambao wamekuwa wakipenda muziki mzuri. Sasa hii kama ambavyo umesikia kwamba kwenye posti hii ilikuwa ni posti ya pili ya hawa kuweza kumposti Harmonize na wazungumzia A2F Studios ambayo ziko Marekani, lakini pia walikuwa wameshaposti picha ya kwanza ya mtu mzima Harmonize na wakaandika hivi: "Very few artists have the crossover ability that Harmonize does." Wanakwambia ni kwamba ni wasanii wachache ambao wana uwezo wa kupitiliza kama ambao Harmonize amekuwa nao. I like to call him the East African legend born in Tanzania, Africa. Napenda kumuita mwanamuziki mkongwe kutokea Afrika Mashariki ambaye amezaliwa Tanzania. Distinctive style makes him an incomparable artist. Anakwambia kwamba yani staili zake za kipekee ndo zinamfaa kwamba asiweze kupambanishwa na mtu yeyote. Fused with Afropop and Afrobeat, Harmonize music is international. Anakwambia kwamba yani akiunganisha miondoko ya Afropop na Afrobeat inamfanya Harmonize awe msanii wa kimataifa. And this is why I call him the East African legend. Ndio maana namuita mkongwe wa Afrika Mashariki. Akawa ametaga Harmonize akasema in our Nave Suite at A2F Studios. Hicho ndio kitu ambacho waliweza kukiposti au wanaitwa A2F Studios, na hii ilikuwa ni faraja sana kwa wale mashabiki wa muziki mzuri kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo, na mzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkarim all the way from Mtwara, Tanzania, wengi wakipenda kumuita Jeshi, wengine wakipenda kumuita Mwalimu, Teacher na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako katika hili, the way ambavyo Harmonize ameweza kushare.
studio moja na mkongwe ambaye anafahamika kama Rick Ross, wengi tukimfahamu kama Rich Forever, ambaye pia amewahi kufanya ngoma na bosi wake wa zamani, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Ngoma hiyo ilifahamika kama Waka Waka. Je, unahisi kwamba itakuwa ni fursa nzuri kutokana kwamba Harmonize amekanyaga studio ambazo Rick Ross amewahi kukanyaga au ameshakanyaga? Unahisi kwamba itakuwa ni fursa nzuri kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Kahal Abdul Kahal kuweza kutoboa kimataifa? Hasa maoni yako najua ni muhimu sana. Utaweza kunidropshia maoni yako kupitia katika comment section ya YouTube channel yetu ya Elly Media, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kudropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya Elly Media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Mtu mzima Jeshi as you know yupo kwenye ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, ambayo ilimfaa siku ya tarehe 9 aweze kufanya show huko Los Angeles, na hii ilikuwa ni kwenye Uganda ni Independence. Aliweza kuwapara Waganda ambao wanaishi nchini Marekani. Kwa hiyo usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kabla sijaweza kwenda mbali, niweze kutoa shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkishow love now and then. Nazungumzia wanetu kutokea 254 Kenya, nazungumzia wanetu kutokea pande ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, bila kuwasahau wanetu kutokea Uganda, nazungumzia 256 na wanetu kutokea pande tofauti tofauti. Wamekuwa ni wana ambao wamekuwa wakishow love now and then, lakini pia kila kitu kimekuwa kinaenda good kabisa na tumekuwa tukirecognize zile love ambayo mmekuwa mkituonesha. Bana, shout out nyingi ziende kwa Isaac Esau, ni mtu ambaye amecomment, MJ ni Makaka amecomment, lakini pia Drama TZ amecomment, Mtoto Mili amecomment, Stevenus amecomment. Hizo ni comment ambazo tumekuwa tukizirecognize kupitia katika YouTube channel yetu, na sisi tunasema kwamba inatufanya tuendelee kujifeel more energetic na tuendelee kukuletea zile taarifa ambazo umekuwa ukistahili kuzipata day and night. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma ya mwisho ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal kabla hajaachia ngoma nyingine ni kwamba ngoma yake ya Teacher ni moja kati ya ngoma ambazo zinazidi kufaa vizuri. Ina zaidi ya watazamaji milioni 5 katika mtandao wa YouTube na imemaliza mwezi mmoja huku ikiwa na likes zaidi ya 67,000 na dislike 4400, lakini ilidondosha kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, huku comment zaidi ya 9,700 zikiwa zimehusika kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize. Unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya ambao ana ushawishi mkubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava mpaka anaweza kupokea sifa kubwa kutoka nchini Marekani. Hili ni si jambo la kawaida, ni jambo la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mi na sign out, na maoni yako utaweza kuniwekea kwenye comment section na kulike pamoja na kusubscribe. As I told you before, utakuwa mmoja kati ya wanyama ambao umeweza kutisha kinyama kinoma noma. Bana, unyama mwingi. Mimi na sign out. Boom shakalaka.